Mwanamama ambaye anafahamika kama Ana Maria, wengi wakimfahamu kama Anne Hidalgo Aleu, ni moja kati ya wanasiasa wakongwe ambaye ana asili ya Kihispaniola pamoja na Kifaransa. Ni kwamba alizaliwa siku ya tarehe 19 Juni mwaka 1959. Kwa mpaka this time around ukipiga hesabu ya haraka haraka hivi utaweza kuona ni kwamba ana takribani miaka 63 fulani hivi. Aliingia ofisini toka tarehe 5 Aprili mwaka 2014. Huyu ndiye meya wa jiji la Paris nchini Ufaransa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamu ni kwamba jiji la Paris ndilo jiji kubwa kwa nchini Ufaransa, huku likiwa lina ukubwa wa kilomita 105.4, lakini kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2019 Januari inaonyesha kwamba jiji la Paris lina takriban wakazi 2,165,423. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy Toi la Kichina, wengi wakimfahamu kwa majina ambayo anatafutia ugali kama Rayvanny, moja kati ya vijana ambao wako sandi chini ya lebo WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sosa, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac. Ni kwamba this time around yuko katika jiji la Paris ambalo linapatikana Ufaransa. Ameenda kufanya nini na tayari amefanya nini huko akiwa Ufaransa? Nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hii itakuambia kwamba tayari ushajiunga na Metal Media na zile mfuatilizo zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile mfuatilizo zote kale ambazo zinafanya poa. Kwa sasa anachokifanya msanii Rayvanny kutoka katika record label ya WCB Wasafi, anafanya kumwiga msanii kutoka katika record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize, kwa sababu haya ndio mambo yafuatayo ndiyo mambo ambayo yanadhihirisha kwamba anamuiga. Namba moja, majina. Tunakumbuka kipindi ambacho yupo kwenye record label ya WCB Wasafi, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdukale alianza kujiita Konde Boy, lakini baada ya muda si mrefu mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ambaye mwanzoni alikuwa ameanza anajiita Raymond, lakini akaona kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vitawachanganya mashabiki wao, yani huyu anaitwa Raymond alafu na huyu anaitwa Diamond, akaona bora ajiite Rayvanny. Baada ya Harmonize kujiita Konde Boy, basi na Rayvanny na yeye muda si mrefu akawa amejiita Van Boy. Lakini pia majina yanaweza kwenda mbali. Baadaye wakaanza kujiita majina ya wanyama. Harmonize alianza kwa kujiita tembo kwa maana ya mnyama mkubwa ambaye pia anaweza akamtisha mpaka simba. Baada ya kuwa amejiita tembo mpaka akadiriki kuweza kuchora tatu yake katika mgongo wake, mtu mzima ambaye anafahamika kama Rayvanny Vanny Boy Toi la Kichina, wengi wakimfahamu kama Raymond Mwakyusa all the way from Green Seal Mbeya, akaona sio kesi wala sio dawa, na yeye akaanza kujiita Chui, moja kati ya majina ambayo ni watu waliweza kwenda mbali na kusema kwamba amekuwa inspired by mtu mzima Harmonize kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Amejiita jina la mnyama, lakini huyu pia akaona bora ajiite jina la mnyama, lakini wote wako inspired by Diamond Platnumz, The Gangsters, H Budi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimwita the boy from Tandale. Pia ni ndiye mtu ambaye alianza kujiita Simba kwa mara ya kwanza. Harmonize akafuata akijiita Tembo. This time around mtu mzima Rayvanny anajiita Chui. Sasa ikaja kwenye jina la matajiri, mtu mzima Diamond Platnumz alianza kujiita Dangote, Harmonize akafuatia akajiita Bakhresa. As you know kwamba Dangote ni mmoja kati ya matajiri ambao wameoriginate hapa hapa Afrika na ndiye tajiri namba moja hapa Afrika akiwa anatokea nchini Nigeria. Ni mmoja kati ya watu ambao wana utajiri mkubwa. Baada ya kuwa Diamond amejiita Dangote, Harmonize ameona sio kesi wala sio dawa, akaanza kujiita mtu mzima Bakhresa, kwa maana ya Said Salim Bakhresa, moja kati ya wafanyabiashara wakubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, huku akiwa anamiliki viwanda tofauti tofauti, akiwa amewekeza kwenye kiwanda cha burudani pamoja na michezo, akiwa amewekeza kwenye usafirishaji kwa maana ya usafirishaji wa majini na angani. Harmonize akaona na kila sababu ya kuweza kujiita Bakhresa na akaahidi kwamba ataachia nyimbo ambayo inafahamika kama Bakhresa, na hiyo aliahidi kwamba ataiachia kwa mara ya kwanza tarehe 4 ya March 2022. Baada ya kuwa ametangaza, RAYVANNY naye aliingia studio na kuanza kujiita Bill Gates, na yeye akatangaza kuachia nyimbo lakini baadaye Harmonize aliahirisha tarehe, kwa na RAYVANNY ameahirisha tarehe kwa kusubiri siku ambayo Harmonize ataachia ngoma ambayo inaitwa Bakhresa. Huenda na yeye pia RAYVANNY Vanny Boy Toy la China ataweza kuachia ngoma ambayo inaitwa Bill Gates pia. Kwa hiyo ndio sehemu ambako wamefikia hapa sasa. Kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize alianzisha record label akiwa chini ya WCB Wasafi, na record label yake ilikuwa ikiitwa Konde Gang. Kama unakumbuka, wasanii wote walienda na magari ya WCB kwenye show ya Wasafi Festival Mwanza, lakini Harmonize alienda na magari ambayo yameandikwa Konde Gang, kwa maana ya kwamba amejitenga akiwa bado yuko chini ya record label ya WCB Wasafi. Na kikubwa pia ni kuanzisha studio. Tunakumbuka Harmonize alianzisha studio akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ambayo yeye aliita Better Sound, na RAYVANNY pia baadaye akamuiga na kuita na kutengeneza studio yake na kuita Surprise Music. Moja kati ya vitu ambavyo anaweza kwenda mbali na kusema kwamba alimuiga mtu mzima Harmonize. Lakini pia record label, tunakumbuka kwamba Harmonize record label as I told you before kwamba alianzisha akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi, na RAYVANNY ameanzisha akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi. Kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy anatembelea sehemu ambazo Harmonize alishazitembelea. As you know, wiki kama mbili zilizopita Harmonize alionekana akifanya shopping katika maduka ya Gucci, akinunua viatu vya Gucci, akinunua vitu tofauti tofauti vya Gucci. This time around mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy Toi la China akiwa nchini Ufaransa katika jiji la Paris ameonekana akitembelea maduka ya Gucci kuweza kufanya shopping tofauti tofauti, na hichi kitu kinaweza kwenda mbali na kuweza kuwafanya watu wazidi kuamini kwamba huenda mtu mzima